Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameagiza hospitali za umma kutekeleza agizo la kutowatoza fedha kina mama wajawazito kwa ajili ya huduma za uzazi baada ya kupewa malalamiko na baadhi ya kina mama waliochangishwa fedha za matibabu katika hospitali ya rufaa Mwananyamala. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anayo taarifa zaidi.
Waziri Ummy amesema alipofanya ziara katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam na kusisitiza kufuatwa kwa sera na miongozo ya Wizara ya Afya na kuhimiza kwa wale wanaofika bila rufaa ndio wanatakiwa kutoa penalti.
Na hii medical officer in charge inabidi niseme ni kuona kina mama wajawazito wakichangishwa bei fedha kwa ajili ya huduma za uzazi. Sera na miongozo ya Wizara ya Afya imeelekeza vizuri, huduma kwa wajawazito ni bure, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni bure, wazee wasio na uwezo ni bure. Kwa hiyo kwa Mwananyamala nimekuta hii changamoto, malalamiko ya wananchi wakisema wametakiwa kuchangia. Lakini hata hivyo, wakati nasema ni bure, ukija bila rufaa itabidi utoe penalty. Ukija bila rufaa, nimemwona mama ametoka Goba na tumeangalia faili lake, hana vidokezo vyovyote vya hatari, hana changamoto yoyote, kwa hiyo anaweza akajifungua bila kuja Mwananyamala, lakini anakuja Mwananyamala. Kwa hiyo hao wakija hao, nimewaambia wasione aibu kuwapiga penalty.
Mwananyamala inatoa huduma bora, watu wanafuata huduma hapa. Tunao madaktari bingwa zaidi ya 22. Kwa watu wanapotoka kule wanakuja kwa ajili ya kutaka huduma za daktari bingwa, lakini sisi kama management ya hospitali tunahitaji kuwa retain hao madaktari bingwa ili wasikimbie kufanya kliniki huko kwenye mitaa.
Aidha, Waziri Ummy amesisitiza umuhimu wa uwekwaji wa taarifa juu ya utolewaji wa huduma za haraka na kawaida ili kupunguza sintofahamu ya watu kulipishwa pasipo na ulazima.
Kwa hiyo kuanzia leo nimeshawaelekeza watatoa taarifa vizuri kwa mgonjwa. Mgonjwa umekuja bila rufaa, unatakiwa kuchangia kiasi fulani, kwa sababu hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Kujifungua kwa kawaida hata zahanati wanafungulisha, sio lazima kila mtu akimbie Mwananyamala. Sawa ndugu zangu, hapa tunataka waje watu wenye changamoto, wenye matatizo yaliyoshindikana ya wazazi, ya watoto.
Waziri Ummy amewataka Watanzania kuzingatia taratibu za rufaa za kupata huduma za afya kwa mujibu wa ngazi za kituo, ambapo kwa mujibu wa taarifa za madaktari bingwa katika kila wanawake 185 wanajifungua bila changamoto. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.